Walitangaza ubaya ubwela. Sasa ndo huu ubaya, na mimi nikawaambia udugu umala ndo huu sasa. Yanga yani Simba watahitaji kukaa muda mrefu kuweza kucompete na Yanga hii. Dirisha dogo na watabiria, dirisha dogo wataleta wachezaji wengine. Watasajili wachezaji kama 7 8. Yanga wataongeza mmoja wawili. Unaweza compete vipi na hii timu? Wanahalalisha zile hela za Mohamed kutafuta tu huruma na nini, kuwaongopea washabiki wao. Mimi nawaambia, mimi nawajua. Leo nimejiandaa, nasubiria nikisikia wakisema mambo mabaya against Yanga sitakaa kimya. Mimi sio mtu dhaifu na sikubali Yanga ya unyonge. Sitakaa kimya, nawaambia wazi wazi. Kakaangu na kuheshimu sana, zungumza katika mtiririko mzuri na uje na facts. Ukija na porojo za kutaka kuhalalisha mambo, nitakujibu kwa kiwango hicho hicho ambacho umesema. Tunayajua mengi, tumeyaficha. Mengi yametokea, hamyajui mengine. Nawaambia mjiandae kiakili, tutaleta skendo nzima ya issue ya iliyofanyika Dubai. Tunajua kila kitu, tumekaa kimya. Mimi najua kila kitu, nafuatilia na napata taarifa zote za timu yangu. Kwa hiyo wajiandae kiakili, hatutaruhusu Yanga hii ichezewe. Hii sio Yanga ya kinyonge tena. Kwa hiyo waandishi, niwaambie tena na tena, tutaendelea kuwakong'ota, kuwashenyenta, kuwapakusa, kuwadhalilisha kila mechi, kwa sababu sisi tumejipanga kuwapa wananchi ya ubingwa. Wao jana wamejipanga kupata shortcut, yani furaha ya muda mfupi, watu zodoe. Huu ni uradi bwana, lazima tutie baraka. Naombeni basi kidogo angalau nipate bwana Sheikh kidogo angalau. Hii ni baraka kubwa. Ni uradi ambao una faida kubwa kwetu, na tusiuache uradi huu, uendelee mpaka kiyama.
Supu ya ngapi Bugatti?
Lete kwanza supu kidogo tupate sunna. Baraka bwana. Bwana napiga supu. Bismillahirrahmanirrahim. Lete nyingine kwa ndugu yangu hapo.